Aha, bwana Harmonize bwana ameweza kuposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika caption kali ambayo imezua mijadala kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kati ya Harmonize pamoja na Ibraah kuweza kutaka kujitoa katika record label ya Konde Gang Music Worldwide. Konde Gang chama la wana. Harmonize bwana ameweza kushtua watu wengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekifanya mara baada ya kuposti picha ya Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, na inavyoonekana ile picha Diamond na yeye aliweka Insta story yake, alafu ikawa inasindikizwa na ngoma ya copy and paste ya kwake Ibraah. Yani kama vile Diamond amewekea zile back sound ama zile nyimbo, maanake unaweza ukaposti picha afu ikawa nyimbo inapiga nyuma, au vipi bwana? So kile kitendo ambacho Diamond amekifanya, Harmonize naye ameweza kumjibu na kuandika caption ambayo yenye dongo ndani yake, au vipi bwana, kuhusiana na hili sakata ambalo limeendelea ama linazidi kuendelea na kuchukua vichwa vya habari mbalimbali huko mitandaoni bwana. Nataka nikusomee kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika kuhusiana na Simba juu ya sakata hili. Harmonize naye ameweza kupost kwenye Insta story yake na kuandika kwanza ameweka picha ya Diamond Platnumz, alafu akamwekea emoji kuficha sura yake ambayo emoji ile ni kama ya mtu ambaye mwenye hasira kali sana kama ambavyo unaona hapo kwenye video. Lakini pia amesindikiza kwa kuandika maneno ya kusema kwamba asiyekubali kupitwa sasa hilo, ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo. Akaweka emoji za kucheka, lakini akaendelea kwa kusema kwamba hata umkatae vipi king'ang'a kama hukulipwa milioni 600 vile. Hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singers, au sio bwana? Ukichanganya na chaka tu chaka yake ya Tarime haikutrend. Yani ni kama vile anamsema directly kabisa Diamond Platnumz kwamba jinsi ambavyo amejikausha ni kama vile yeye hajalipwa hizo milioni 600. And of course tunafahamu story ya Diamond pamoja na Harmonize alipokuwa anataka kutoka Wasafi Record Label aliambiwa alipe pesa, au sio bwana, mpaka kulipa shilingi milioni 600. Sasa alipoposti hivi na Harmonize akaandika kwamba alivyojikausha ni kama hakulipwa milioni 600 vile. Alafu pia akaandika kwamba hataki kupitwa na kitu ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo. Ni kama vile Harmonize anasema kwamba vile Diamond anajaribu kupita na upepo huu wa Ibraah ili mradi aonekane yeye ndiye ambaye anataka kumchukua dogo. Kitu ambacho labda Harmonize mwenyewe anaona si kweli, ni kwa sababu Diamond hataki kupitwa na upepo wa story ya aina yoyote ile. Sasa akaendelea kwa kupiga dongo lingine kwa kusema kwamba ukichanganya na chaka tu chaka yake ya Tarime haikutrend. And of course siku kadhaa nyuma tuliona Diamond Platnumz na timu yake nzima ya WCB Wasafi wakiwa wameenda kufanya show katika moja kati ya uzinduzi wa hoteli kubwa huko Tarime, na amesema kwamba ile show ya Tarime ni kama ni show ya chaka tu chaka na haijatrend. Maneno ya Harmonize yao ni kama vile inaonekana ni dongo kwa Diamond mara baada ya kuposti ya picha yake na kuweka nyimbo ya Ibraah ambayo inaitwa Copy and Paste. Ni kama vile Harmonize hakupendezwa na hivyo vitu ambavyo vimetokea, ama anahisi Diamond anatumia upepo wa Ibraah alipotikisa kibiriti baada ya kutaka kutoka Konde Gang na kutaka kulipishwa shilingi bilioni 1, na story kwenda mbali zaidi, mambo ya chumbani na nini, kuitwa nini, mambo ya kupana, mambo ya P Diddy na nini. So mambo ni mengi sana kwa ambapo issue hizi zinazidi kuendelea. Nikaona si mbaya kuja kujaribu kushare na wewe mdau wangu kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya, ama hili dongo ambalo Harmonize ameweza kulitupa kwenda kwa Diamond Platnumz. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa likizidi kuendelea na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanazidi kutokea na kutrend ndani na nje mipaka ya Tanzania. Lakini pia exclusively mbalimbali za watu maarufu, wasanii, lakini pia story mbalimbali za watu tofauti tofauti ambazo tunazidi kutokea hapa na kukuletea, na utaendelea kuzipata endapo tutakuwa wanafamilia yetu kwa kuendelea kusubscribe na kuendelea kuenjoy habari na matukio kemkem ambayo yanazidi kutokea hapo. Niambie kwenye uwanja wa comment.
Au vipi bwana, kuhusiana na sakata hili ambalo linazidi kuendelea hapa. Hii ni Perfect Bongo TV, tukutane tena muda na wakati mwingine.